Tunaomba mrejesho.
Mfalme, natoka kwa Mama Sibo sasa hivi. Nimeongea naye ameniambia Dona hana matatizo yoyote tangu kukua kwake. Na kama ni ugonjwa ndio kwanza umeanza. Mpaka naondoka mahali pale, yani sina majibu.
Malkia, jibu lako halijanipa jibu. Jibu lako hilo unaonijibu halijanipa jibu.
Kivipi mfalme?
Ila nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Dhamira ya kijana wangu huyu ya kumwoa Dona iko pale pale.
Sawa mume wangu.
Au unasemaje kijana wangu?
Ni kweli kabisa baba. Mimi dhamira yangu iko pale pale ya kumuoa Dona. Ninachoomba wazazi wangu tupangeni tu siku ya sherehe.
Sawa sawa. Sasa mimi nafikiri kitu kimoja tufanye. Kabla hatujafanya sherehe, itabidi mimi nikutane na Mangapi, niongee naye, tupange tarehe ya sherehe nyingine ya kwenu.
Sawa. Sawa baba.
Au kuna lolote?
Mwanangu, mimi nikuombe kitu kimoja babangu. Siku zote mambo mazuri hayataki haraka. Naomba uvumilie.
Unaona? Unaona? Na mimi naungana na mama yako. Vumilia, utamuoa Dona.
Sawa baba. Nimekuelewa baba.
Ndio atakuwa mke wako.
Sawa sawa.
Anaenda kaendelea na shughuli zako baba, eh? Mwana wa mfalme mtarajiwa. Sasa unajua Malkia, mimi nikikaga na wewe najisikia raha sana.
Ndiyo mume wangu. Kweli.
Zakaya.
Tana, naambia Sibo rafiki yangu.
Safi vipi?
Poa.
Nakuona mwenyewe.
Mimi nipo. Alafu Sibo, hivi kilimkuta nini Malkia wetu wa Muhonda mpaka ameanguka mbele za watu?
Na bado Yesi anajifanya mzuri kwenye kijiji hiki cha Muhonda. Ataendelea kudondoka, kudondoka, mwisho wa siku atazima jumla.
Hey, Sibo, usifikie huko. Yule si ni dada yako. Kwa nini huna huruma naye?
Sina udada na yeye. Kama nina shida sana ya dada, ni bora nichukue jiwe niliite dada, lakini sio yeye.
Ah, rafiki yangu unaelekea wapi?
Nimeagizwa na mama.
Nikupeleke au utaenda mwenyewe?
Hapana. Ninapoenda mama kaniambia niende mwenyewe.
Kwa bahati nzuri binti mwenyewe naye huyo anaingia.
Mfalme mtukufu, Zakaya, Zakaya.
Mtana, mtana. Biti Mangapi unaweza ukapita. Pita Biti Mangapi.
Umemwona mfalme?
Nimemuona.
Binti yangu hana matatizo yoyote na wala hana ugonjwa wowote.
Na laiti angekuwa na ugonjwa wowote asingeweza kwenda kuchota maji na kujitwisha na kuleta hapa nyumbani.
Sawa sawa mzee Mangapi. Basi kama binti yako hana matatizo yoyote, mimi nimekubali kijana wangu amuoe.
Sawa.
Lakini sasa kama angekuwa na matatizo, wewe ungeniambia mapema bwana.
Mfalme, laiti angekuwa na matatizo mimi ningekwambia. Hana tatizo lolote. Uhakika 100%, 100%. Siwezi kukufanyia uhuni.
Najua. Najua.
Wewe ni mfalme bwana.
Najua.
Na kuheshimu.
Basi bwana, mimi nashukuru.
Sawa.
Nitachokifanya kitu kimoja. Mimi hivi sasa nakaa napanga mipango yangu na naandaa tarehe za shughuli yao.
Sawa sawa. Hapo umenifurahisha. Hapo umenifurahisha sana mfalme.
Sifiki nyumbani.
Hapana mfalme, nilipenda ufike nyumbani ili uingize baraka zako.
Na kwenda kwenye majukumu mengine ya himaya.
Mfalme unaniangusha.
Mangapi?
Haya mfalme. Safari njema baba.
Asante sana. Asante sana. Safi sana. Kigobora. Naona unaangaza angaza kwenye matunda yako hapo. Vizuri sana. Nimefurahisha sana na vitendo hivyo. Kwa maana ukungoja mfanyakazi, unahudumia mwenyewe mali zako. Safi sana. Nashukuru sana. Mwanangu, mimi nimeenda kule kwa malkia yule mtarajiwa. Kwa kweli nimemuona, lakini kumbe ilikuwa mshtuko tu, wala hana maradhi yoyote, yuko salama kabisa. Toa wasiwasi.
Sawa baba, mimi nashukuru sana kusikia maneno yako, ila na mimi mwenyewe ningependa niende ili kwenda kuhakikisha.
Kuhakikisha ni haki yako, kuhakikisha ni haki yako kabisa, ila unapotaka kwenda lazima uende na mama yako pamoja na vijakazi wako, kwa maana we mwanangu ni mtoto wa mfalme, mfalme mtarajiwa wewe.
Sawa.
Ha? Unaweza ukavamiwa ukaletewa matatizo makubwa sana. Mimi nasema nakutakia safari njema, jiandae.
Nashukuru baba.
Ukamwangalie mwenzio.
Sawa.
Endelea na shughuli zako.
Jamani, nimesikia taarifa za kwamba sherehe ya Dona ni wiki ijayo, kweli?
Taarifa hizo mimi ninazo, ila sina hakika nazo sana. Kwani amekwambia nani?
Taarifa hizo mimi nimezisikia kwa Sibo kwamba wazazi wa mtoto wa mfalme wametoka na kwenda kwao na kutoa taarifa hizo.
Jamani, lakini mimi naona ni heri mwenzetu aliyopata bahati ya kuwa malkia. Tena bahati nzuri mfalme hajachagua binti wa kutoka kijiji kingine, kachagua binti wa kutoka kijiji hiki hiki. Je, nyinyi hamuoni furaha?
Furaha gani? Furaha gani unayoiona wewe? Furaha hiyo unayo wewe, labda ndugu yako. Kwa upande wangu mimi sioni furaha yoyote.
Ila tusiongee sana, labda mwenzetu tumechaguliwa kuwa mlinzi wa Malkia, na ndio maana kila tunavyoongea kuhusu Dona wewe unanuna. Sijui ukoje, muone. Unamtetea ndugu yako yule.
Zaka.
Tana.
Asante, asante sana Mama Sibo.
Karibuni Malkia. Zakaya.
Nana.
Tana.
Karibuni.
Haya, asante sana.
Asante. Mama Sibo, mwanangu hana raha kabisa. Kila wakati anahitaji kumwona malkia wake. Hivyo nimeona si vyema aje peke yake. Nimeamua nimsindikize mtoto wangu.
Sawa Malkia. Anahitaji kumuona tu.
Ndiyo.
Basi atamuona. Dona! Dona! Hebu njooni.
Zaka.
Wanangu, nimewaita hapa kuna ugeni. Tumejua na wageni hapa wanahitaji kuwaona.
Nashukuru mama. Karibuni sana.
Malkia wangu wa moyo wangu, nakupenda sana. Upendo wangu kwako hauhesabiki, ni kama mbalamwezi. Umejaa tele ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana malkia wangu.
Asante mfalme. Nami nakupenda pia. Na imani wewe ndio utakayekuwa furaha maisha yangu. Sina budi mfalme kukabidhi moyo wangu. Nakupenda sana.